Inategemea hukumu, inategemea na kaacha katika muacho gani. Kuna muacho akiacha kufundisha watu atapata dhambi. Kuna muacho akiacha hapati dhambi. Kwa mfano, sawa eh? Watu wanahitaji kusoma, tupo eh? Na hakuna mwingine wa kufanyaje, wa kuwasomesha, au pengine wapo lakini hawawasomeshi, ndio hakuna hiyo. Au wapo wanawasomesha lakini pengine wao hawawaelewi. Maana yake kusomesha pia kuna fundi. Inawezekana ukasoma kwa huyu lakini ukajikuta unakwenda tu ndio watimiza ule wajibu wa talibul ilmu faridha, watimiza sema Mtume kwa man salaka tarika yatlubu fihi ilma sahala Allahu lahu tarikan ila aljanna, kwamba unakwenda tu lakini humfahamu. Sasa unayemfahamu anayefahamika yupo, hataki kufundisha, huyo atapata dhambi. Tena kuna makemeo makubwa. Nafikiri kama na sote tushapita huko nyuma na tutakuta aya Allah anasema kwa wale ambao yaktumuna ma anzala Allah, wale wenye kuficha kile ambacho Allah amekiteremsha, anasema ma yaakuluna fi butuni illa nar, hawana watiacho matumboni mwao ila moto. Unaona balaa hiyo, kwamba wewe unakwenda kuchuma, unaacha kufundisha, si ndio? Ndio unaenda kutafuta basi ucho unachokipata, kama umpata pembe, umpata sijui basmati, umpata nini, unachokula Allah anasema wala moto. Kwa ni dhambi kubwa sana, makosa makubwa kwa mtu ambaye ana ujuzi halafu hataki kuwafundisha watu, na watu wenyewe vipi wapo wanahitaji. Hapa atapata dhambi. Lakini kuna hali hapati dhambi. Hali gani? Kwamba wenyewe hawataki kusoma. Tuko pamoja? Na hii kuwa hawataki kusoma, kuna hawataki yani kivitendo. Maana kuna mwingine anataka kusoma lakini kimaneno. Allah haangalii maneno, tupo vitendo. Kwa hiyo ambaye yeye kivitendo hataki kusoma, Allah amesema fa'arid amman tawalla an dhikrina. Tupo Anaambiwa Mtume wapuuzilie mbali wale ambao tawalla an dhikrina, ambao wamekataa utajo wetu, walam yurid illa alhayata, watu wanachokitaka kwenda za ujumbe, wakirudi kutafuta nini basi, si ndio? Sema puuzilia mbali, waachie. Hasa kwa kuwa hawataki, anaacha tu, wala hapati dhambi. Tuko pamoja eh? Hata kule katika Abasa Allah subhanahu wa ta'ala alimwambia Mtume abasa watawalla an ja'ahu al-a'ma wa ma yudrika la'alla yazakka au yadhakkaru fatanfa'u dhikra, akaja amma man istaghna, si ndio? Ama yule ambaye hahitaji, hataki, ajifanye katosheka, hana haja, fa anta lahu tasadda, wewe ndio wampembejea huyu. Wewe ukiwa hutaki humpembejei shehe, madhal hautaki hakuna tasadda. Ama alaika alla yazaka, si kazi yako kama kuongoka, si kufahamu. Tuko pamoja eh? Nafikiri shehe nimekujibu, wallahu aalam, kwamba yategemea huyo aliacha kuwafundisha watu kaacha kwa utaratibu upi na kwa mazingira yepi. Wallahu aalam. Naam shehe.
Mimi nina swala la kujua ni faida ina kiwango gani?
Faida
Ina kiwango, yaani faida ina kiwango.
kwenye biashara? Kwenye biashara hakuna kiwango ya faida jamani. Yale maneno ya mitaani kwamba faida isizidi nusu bwana, unasikia mitaani eh? Hakuna hicho kitu. Kubwa usiweke riba. Tupo eh? Pili, usiseme uongo. Tatu, usitie viapo. Maji haya, si ndio? Wewe ukisema nauza 3,000 haya upate dhambi. Tuko pamoja? Lakini usema wallahi mimi sijapata 3,000 haya, wewe unauza kwa mna faida humo. Sasa utaingia dhambini. Hayo maji ndio quality bwana, mote duniani hakuna, ndio wametoka hayo tu. Wasema uongo sasa. Tayari eh? Lakini faida, kuna ushahidi jamani. Kuna hadithi moja Mtume sallallahu alayhi alimtuma sahaba yake, nimemsahau yule sahaba kwa jina, alimtuma akamnunulie mbuzi.
Alimpa kama sikosei dinari moja, kamnunulie nini? Mbuzi. Mtume alikuwa aamini kwamba dinari moja apata mbuzi huyo mmoja, maana bei zake alikuwa azijua. Yule jamaa alipokwenda yeye ni mpatanaji. Kuna watu wapatanaji wazuri, maana yake ndio akinunua kitu mara wote lazima ayamalize, si ndio? Atapita hapa, apite hapa. Jamaa akaenda kupatana patana, akapata wawili kwa ile dinari moja. Tuko pamoja? Sasa alipopata wawili akasema Mtume ataka mmoja tu, nafanyaje? Yule mmoja akafanya biashara akamuuza. Akamuuza kwa dinari moja. Tuko pamoja eh? Alafu akarudi na Mtume na mbuzi na dinari moja. Kwa maana ile pesa yake Mtume imerudi vile vile na mbuzi kaletewa. Faida ngapi kwa ngapi hapo? Nusu kwa nusu. Mtume hakumwambia bwana wewe biashara gani bwana wewe? Alimuombea dua. Alimuombea dua kwenye Allah amtilie baraka kwenye biashara zake, maana ni mfanya biashara mzuri, alikuwa anajua kufanya biashara. Basi hadithi inasema huyu bwana ilikuwa hata akisema anataka kufanya biashara ya mchanga, yeye basi aingiza kweli kweli kwa dua la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo faida katika kuuza hakuna kiwango kwamba lazima kiwe kiwango fulani, ila katika kila kitu kina na uzuri. Tupo kwamba ukipiga bia nini faida kubwa sana si jambo zuri, maana inakuwa kama hauna huruma kwa nani? Kwa waumini au kwa binadamu wenzako, kwamba ukiweka kidogo ukashusha shusha, basi inaonekana kwamba umefanya huruma. Tupo Hata zama za Mtume vile vile sallallahu alaihi wasallam walitokea masahaba vitu watu walipandisha bei, walipandisha bei maradufu sana. Watu wakaandamana wakaenda kwa Mtume, Rasulullah, ghala si'ru, vitu vimepanda bei bwana, vimepandishwa bei, fasair lana, panga bei, shusha chini. Mtume aliwaambia, alisema inna Allah huwa al-musair, Allah ndiye mwenye kushusha bei, yeye ndiye qabid na ndiye baasit. Mimi si mpandishaji bei na simpangii mtu bei. Bei mtapanga wenyewe kwa mujibu wa matendo yenu. Mtakapokuwa mna matendo mazuri kwa Mola wenu, Allah atawafanya hao wafanya biashara watie imani, watauza bei ya chini. Mkifanya ukorofi, Allah anawatia mioyo migumu, atakupandishieni bei. Sema mimi nataka nende kwa Allah, asipatikane mtu kuja kunishika mkono mahakamani akasema ya Allah, huyu kanidhulumu, nampangia juu bei, najua kanunua vipi. Wallahu a'lam. Sio umefahamu nafikiri eh? Naam sheikh wangu.
Shekhe, ni suala la mwanzo katika watu wenye elimu wanasema kwamba kuna wengine watapata dhambi, wengine hawapati dhambi.
Na
Kuna mwalimu fulani hivi ana chuo kidogo, lakini ni kwamba watoto ni wengi na hana pa kuwasomesha, na hata ni michango kwa ni midogo. Sasa anajaribu kuambia wazee wachangie ili ambapo waongeze chuo na yeye apate chochote. Sasa imefikia wazee bado wakuwa wagumu, na yeye mwenyewe hali ni ngumu, ile pesa mchango itolewe anapata na hamna chochote na hali ni ngumu kweli. Sasa hapa afanye nini? Kwa sababu anasema akiacha moja kwa moja watoto kwanza sasa hawana pa kusoma, na akiendelea hana pa kukaa na pesa hana sababu zaichangia pia kwake ni mtihani. Hapa shekhe afanye
la kufanya ni yeye mwenyewe na choice yake. Tupo eh? Hapa ndio tulosema kwamba si kila mwacha kusomesha anapata nini? Dhambi. Tumesoma hapa kwamba Allah akasema hawa ndio wale uhsiru, ndio wale uzingirwa, hawa walitakiwa waangaliwe. Na wazee ndio nilosema kwamba wenyewe hawataki. Hawa ndio wale hawataki kusomeshwa hawa watoto wao. Sasa huyu naye kama mfano na yeye adaiwa, na sio kama mfano adaiwa huyu. Sasa mwenyewe ana hiari, kwa aweza kutokea matusi kila siku huko, aweza basi tupo eh? Lakini akiamua kuacha huyu wala hana dhambi. Mtasomesha na nyewe wenenu. Pesa mwapeleka tusheni huko, mwapa watu pesa waliokuwa hawana kazi nazo bwana. Yaani shekhi, katika watu wa dini, katika watu waliokosa thamani walio duniani leo, watu wa dini ndio watu wenye thamani kubwa, walikuwa hawana thamani.
Pesa mwazipeleka maskulini, walimu muko humu, mimi mkikasirika kasirikeni, mimi ninawachukia. Tena kama hamjui nakwambieni, nawachukia hata kama na mie wanangu wasomeshwa na nyie, lakini nawachukia kwa vitendo vyenu, kwa sababu mwaua dini na watu wote mshawajenga imani ya kuiua dini. Mtoto akifika darasa la 4 tu, wewe watoka na midevu yako uenda madrasa kwa masha. Ustazi bwana, mwanangu ndo nataka kuja kumwagia. Ah, mwagie ndio wapi? Ah, manake ndio kuna mitihani, nataka kwenda tusheni, nataka kuna kambi za kuchuma karafuu au? Mtoto wa mtorosha madrasa hajafika Tanga kwa sababu ende nini? Tuisheni na kambi. Tuisheni hiyo kila mia ngapi? 500, au sio? Katika darasa kuna watoto 200, si ndio? 500 mara 200. Jamani, watu wa mahesabu mko wapi? Mimi nilikimbia shule kwa sababu hizo hizo. Shilingi ngapi jamani? Na 250,000. Sheikh, huku unaonekana kuna mtu kaugua. Mimi inaonekana hesabu umekosea hiyo. 500 mara 200 kwa mfano inachukua eh? Lakini wanazidi hivyo watoto, si ndio? 100,000, si ndio? Haya, 100,000. Pengine walimu wanaosomesha darasa wangapi? Hiyo tuition wanakuwa walimu wangapi? Sana wawili tu, na mwalimu mkuu na msaidizi wake lazima wasiende huko, si ndio?
Lakini moja ni mwalimu mmoja 500.
Na pengine mmoja, tuseme wawili. Kila siku wanaingiza ngapi? 100,000. Na ana mshahara alipwa na Dr. Hussein Mwinyi, tena si mdogo. Haujatosha na huu na kambi utaambiwa 700,000. Hawa wanaopelekewa wana mishahara tena mizuri tu, wampandishiwa mashallah. Mwalimu wa madarasa hana mshahara, halafu hiyo 200 200 ya kila siku haitolewi. Ndio unaosema. Akisema leo namrudisha mtoto wako wa hamaki, elimu yauzwa siku hizi. Inaonekana wewe hujasoma toka zamani, ndio maana elimu ilikuwa yauzwa toka zamani, hujasoma inaonekana. Elimu toka zamani inauzwa hiyo. Mimi nakumbuka nasoma chuoni, ilikuwa kila Jumamosi na Jumapili jioni tunakwenda na majembe. Endalimiwa nani? Kwa hiyo mwalimu ana shida. Alikuwa ana shida. Ana kila mihogo mengi tu, migomba mengi, kila wiki alimiwa mara hizo mbili. Ulikuwa hulipi we? Au kulipa lazima mpesa? Tena huku ni kulipa kukubwa zaidi. Na ikifika mavuno shehe, nyie wanafunzi ndio kiwanda cha kusaga, si ndio? Mimi nakumbuka kule kwa mambo ya kusaga saga vinu vya kuswagia alikuwa hakuna kule kwetu. Mnatiliwa pale nyewe wakubwa wakubwa kwenye vinu, mtapiga miti tu, mkiondoka mikono mfanya malengelenge huko. Lakini unasikia elimu yauzwa sasa, yauzwa zamani elimu. Yaani huyu mwalimu kakosa nini hasa huyu? Akiacha kusomesha atatiwa motoni. Shekhe gani? Ah, huyu shekhe mzuri kweli kweli. Mtume aliambiwa amma man istaghna fa anta lahu tasadda, akupembejeeni wakati hamtaki. Ah, kama mie shehe nasepa bwana. Mimi nasepa tu. Nafundisha watu ambao hawajali. Nafanyaje sasa, nafanyaje sasa? Kwa sababu Allah anasema wala tulku bi aidikum ila tahaluka, sheikh. Si ndio? Sasa huyu ndio kama hivyo. Ye mwenyewe mambo hayendi. Hizo fee 200 watu hawalipi. Hakatilia na majukumu, hatimizi. Huyu atakuja kuingia kwenye tahaluka. Si atakuja kuwa mwizi huyu. Atakuja kuwa tapeli sasa. Shehe, njaa hailei mtu, anasema hailei mwana. Wala njaa haina shehe. Wala haina ustazi njaa. Maana tufanya si ustazi bwana. Njaa haina ustazi wewe.
Kwa ufupi, shekhe huyu bwana akisema anaacha huyu, mimi naona hakuna dhambi, kwa sababu wazee wenyewe hawajataka watoto wao wasomeshe, wataka huko skuli ndio wanapotaka, kwa sababu wantishiwa amani kwamba watafeli. Sasa akifeli kule, ajua ndo kafeli maisha, ataka kule afaulu, kumbe ndio kafeli. Kumbe ndio vipi kafeli. Tena mkikasirika kasirikeni walimu, nakwambieni. Na nyie walimu wa sasa nyie, yaonekana nyie ni katika hao waliombe wa ruhusa waliagiwa. Narudia, alafu mkitoka hapa napita njia hii mie. Kikasirika nisubiri tu, alafu mie nacheza karate, shauri yako. Najua kupiga kasi sigeri maigeri uko gere nini Jordan Zurki najua. Tupo napita njia hii. Nyie walimu nyie, inaonekana na nyie muliagiwa madrasa, ndio maana nyie mwang'ang'ania watu waagiwe madrasa, kwa sababu mwapata kula, mwaongeza mishahara. Na nyie wazee nyie, sikuombeni samahani wala siwaombi samahani. Na nyie sio akili zenu zikoje, mwapeleka. Tena utamkuta mzee wa Kiislamu haya haoni, hana haya. Akiitwa kule kwenye kikao cha wazee anaambiwa haya michango kwa wazee, wakuta asimama atoa mchango mzee, wana watoto hatuwashughulikii, mtoto manake unatakiwa angalau uhakikishe kafika shule umfuatane naye. Yani na wewe mwanafunzi kila siku uende naye uhakikishe kafika, halafu akirudi uangalie madaftari yake, kaandika hajaandika, kasaishwa hajasaishiwa. Lakini huyo asema hivyo hajafikapo madrasa kwa mwanawe. Kwa ina maana afatwe skuli, madaftari ya skuli tu ndo yaangaliwe, hajawahi kuuliza hata mtoto wake wasoma sura gani, hajui, haulizi. Kwa hiyo ni huku tu. Tuko pamoja? Amma man tagha wa athara alhayata ad-dunya fa inna, aliyechupa mipaka akaathirika zaidi na maisha ya dunia, na hiko ni kuathirika na maisha ya dunia. Sote tumesimamishi kwa madrasa la tumeathirika na huko huku, hata kifeli hamna tatizo. Kuna ustadhi mmoja tulikuwa tunasoma pahala, akanambia kuna siku yeye ni mwalimu anafundisha madrasa, inauma kweli kweli. Anasema siku hiyo ilifika siku za miti, ana mwanafunzi wake mmoja ambaye anafanyia tahfidhi, kesha hifadhi juzuu 15. Siku karibu na mitihani, anakuja mama mtoto anamwambia mwalimu, nimekuja ustadhi, naomba mwanangu kipindi hichi atakuwa haji kwa sababu kuna kambi, itabidi akakae kambini. Mwalimu yule akamwambia yule mama kwamba mimi siruhusu, yani nilivyohangaika mtoto sijui ashahifadhi juzuu 15, leo mnakuja kumuondoa. Halafu tazama sasa, haitokei kwenda skuli ukaenda ukamuomba mwalimu, bwana mwalimu wewe, kule chuoni siku hizi kuna tahfidhi al-Qur'ani, namwagia huyu kwa mwezi miwili atakuwa haji eh? Ukiwapelekea watamfukuza. Kwa nini hawamtaki? Kwa sababu kwamba atakuwa keshapitwa, si ndio? Kwa hiyo wamegeuka pweza mkavu anayechoma, kujivutia wao. We mwenyewe hutaki kufanyiwa hilo. Na kwenye vikao sote huwa wanasema, mtoto akifika siku ngapi haja hatumtaki, twamfukuza. Sasa huku madrasa apokewe tu. Basi anasema alimfahamisha yule mama, yule mama yeye alifahamu, akamwacha mtoto wake. Alipomwacha mtoto wake, basi yule mtoto akakaa mara chuoni akawa haji tena, shule zimefungwa kipindi hicho, akawa haji. Yule mwalimu ikabidi atoke, akaenda mpaka skuli. Alipokwenda skuli akamtafuta mwalimu, akamuuliza mwalimu, nataka uniambie skuli zimefungwa hazijafungwa? Ah, zimefungwa. Akamwambia namtaka mwanafunzi wangu sasa. Huyo mwalimu alikuwa yuko vizuri mashallah. Skuli kama zimefungwa, namtaka mwanafunzi wangu. Alimchukua akamtoa. Kafika naye madrasa siku ya pili, kenda baba mtu. Tena baba mtu alikuwa ni askari.
Kenda baba mtu madrasa, ambaye mwalimu, sikiliza ustadhi, mimi nataka mwanangu. Kamwambia ingalikuwa hizi elimu zina ajira, mimi ningemwacha mwanangu. Lakini elimu hazina ajira bwana. Muislamu huyo kamtoa mwanawe kwa ubabe ambaye kesha hifadhisha juzuu 15, anakwenda kumpeleka kambi, shule zimefungwa. Asema hizi elimu hazina nini? Ajira. Kwa hiyo anapeleka kule, manake atapata ajira. Kwetu waliosoma wana ajira. Mimi nawajua kuna watu wana PhD, wengine hawa wana na wajua wengine wana degree wanatembea, wanatembea. Watu watafuta ajira kwa kutegemea aje waziri amsaidie. Hawezi kuja kukusaidia mtu ambaye dini hana. Na ndiyo maana hawa viongozi wa serikali wapata kazi kubwa sana. Mijizi mitupu huko serikalini. Mtu akizuiwa bwana waiba akasirika, si ndio? Kwa nini wanaiba? Hawana dini, eti hawana imani ya dini. Kwa hiyo kila sekta wewe ukaenda imani mtu hana, akiupasi huyo ndo kapasi, unaambia kafaulu kawa daktari. Basi wewe ukiumwa unakwenda hospitali, daktari huyo akupuuza. Unakufa pale, akwambia kufilia mbali, silete usilete kudeka hapa, kwa sababu hakuwa na nini? Dini, hakusoma dini. Popote utakapokwenda huyo hana imani, kwake iba tu. Kwa nini yaiba? Sababu hakusoma dini. Yeye kasoma tu Kizungu, kasoma fizikia, sijui nini, hizo ndo. Wallahu a'lam. Naam.
Shehe, katika hili swala la makambi kuna kwisha, tumeona kama shehe mmoja kazungumza kama wiki mbili au tatu zilizopita, sema inatokea wakati kuna baadhi ya watu wanataka kufanya mabadiliko, lakini wamezidiwa na ni wengi katika jamii. Sasa kwa baadhi ya skuli wengi na wanaozungumza ni wale walimu waliosoma walioagiwa. Naweza akatokea mtu mmoja kati ya wawili akamwambia nyamazeni, kwa uongozi waliopo niamua.
Ndio tumeridhika.
Na anasema hii swali la kambi si la walimu wote, la kamati si la mwalimu, inasikitisha. Yaani unasomesha wewe kwa sio lako katika jambo la hii inatokea kweli ni mtihani. Sasa kuna mwalimu mmoja, mwalimu alafu ni sheikh, yaani sasa mimi wanafunzi wangu mpaka hapo kwa wanakwenda chuoni walizoridhika. Alihojiwa swala akanoa mpaka sasa hivi na mtihani kwa kweli.
Tuna mtihani mkubwa. Baada ya miaka kadhaa, kama hatujui, sisi tumebebeshewa ile jambo, sio bure. Huu ni mpango wa makafiri, wameupanga, wameuingiza kwetu kwa sura nzuri, kama kwamba ndo wanawatakia watu ufaulu, lakini walipolenga watu wanakusudia kuivunja dini, kwamba wanajua baada ya miaka kadhaa kutakuwa hakuna walimu wa kusomesha dini. Kutakuwa na walimu wa kusomesha Kiingereza nini, lakini kutakuwa hakuna walimu wa kusomesha dini, kwa sababu mtoto hafiki hata ama tasaaluna keshagiwa. Na kila siku zikienda mbele ngoma yazidi zaidi. Unaambiwa sasa anataka kuingia darasa la saba, yo michipuo hapo, sio michepuo, michepuyo. Unajua michepuo hapo ndo humpati zaidi sasa, maana mtihani mgumu bwana. Kweli mtihani mzito, si mdogo. Kwa hiyo itafika wakati wa Kiislamu hawajui kusoma Qur'ani kwa sababu hafiki hata ama keshagiwa, na kila akienda mbele ngoma mitihani na hizo kambi zazidi zaidi. Akifika hapo form 4 mtume mtume mtume, hapo ndio humpati zaidi. Tupo humpati bwana. Haya, akimaliza form 4 kwa nafikiri narudi tena. Hapana, form 4 kuna nini ile mnaita 5 6, mnasemaje ile inahitaji advance, ngumu zaidi madrasa. Akimaliza advance ataka kwenda chuo, enda madrasa bado, aitafuta degree. Akisharudi degree atafuta master, akishapata master ndo atakuja chuoni aje asomeshwe alifu.
Wakati ajua kusema kizungu yeye. Ni shida. Umo majumbani kila siku talaka zinazidi. Zitwisheni zazidisha talaka, mimi nasema. Mkikasirika kasirikeni tu. Kivipi? Wanawake, ukinisikia huko wanawake si watukani. Asilimia kubwa wanawake wa sasa kupika hawajui. Kwa sababu ya hizo kambi na tusheni. Kiasi ambacho wamkuta rafiki yako we ushaoa, anakwambia ustazi vipi bwana? Nataka unakaa wapi? Humwambii. Asema hapo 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 hapo. Waogopa kumwambia pahala fulani, akamwambia shehe basi leo nakuja kula kwako. Chakula we wala. Tusiku ukisema leo nataka nifanywe chapati, washindwa kutofua hii chapati au ngozi ya sikio. Kwa sababu hawakai na majumbani wakaona mama zao wanapopika. Asubuhi skuli, kurudi usiku, hata kukosa vyombo hajui, mambo yote afanya mama mtu. Hawajui kupika bwana. Wanaojua wale wale wa zamani wale. Hajamuona eti mama yake akipika. Tena uko maskini mmoja, jamani msiwape kazi watoto nyinyi wahuni kweli nyinyi. Mimi nawaita wahuni nyinyi. Basi aolewa hajui kupika bwana. Labda ukishaoa wewe ule chips tu. Chipsi, nafika na leo chukua chipsi kuku basi. Ule chips, lakini ukisema leo nataka ubwabwa wapikiwa uji. Wallahu a'lam.